Bana, pisha mbele huko pasha kwa kubaya, muda mchache unalia huku unasimulia. Bwana, nimeanguka mpaka mitaa ya Tandale. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, na hii ni Spoga Online. Bwana, nimeanguka mpaka Tandale kumfuata mtaalamu wa kuitwa Saidi Kidilu, mshabiki na mwanachama wa Young Africans. Bwana, vipi mtaalamu?
Safi bwana, mimi ni mwanachama wa Young Africans tawi la wazee hapa Tandale kwa Mtogole. Sisi ni washabiki kindakindaki wa Young Africans, hatuna wasiwasi na timu yetu.
Bwana Kidilu, Yanga ataizuia nani kwa namna ambavyo mnatoa dozi sasa hivi? Ukiangalia ukianza tangu katika wiki ya Mwananchi mmekuwa na kiwango bora mkimfunga mtu, lakini mmekuja dhidi ya mtani mkimfunga goli moja. Azam FC mkampiga goli 4, lakini tunaona katika ligi ya mabingwa mmeanza na mguu mzuri mkimpiga tena mtu goli 4-0. Nani ataizuia hii Yanga? Manake washindani wenu katika ligi kuu soka Tanzania bara, zile timu kubwa zote inaonekana mmezifunga, manake hiyo ni nyota njema inaonekana asubuhi.
kabisa, Kabisa kabisa.
Nani ataizuia Yanga hii?
Kwa kuizuia Yanga hakuna, kwa sababu kwanza tuna usajili mzuri, uwekezaji katika klabu yetu ni mzuri na utendaji wa klabu yetu ni mzuri. Kwanza hatuna wasiwasi, timu yetu tumejipanga, na mwaka huu Simba watapigwa tena tarehe 19 mwezi wa 10. Simba watakufa raundi ya pili, Simba watakufa. Tuna kikosi imara. Simba hawana fuadi. Fuadi wao Mukwala na mchezaji mwingine aliyokuja hamna chochote, wameonesha mechi mbili. Fuadi kaja hana magoli, control mpira, sub contractors katika mpira hana, akicontrol mpira control nyumba. Kwa hiyo Simba safari hawana chao.
Mukwala.
Mukwala hamna kitu. Simba pale wameuziwa gunia, hamna kitu. Hana uwezo, hata kama atakaa na kocha miaka mitatu bado hana uwezo wa kudribble mpira. Kwa hiyo hawezi kudribble mpira kwa sababu control ndani ya mguu wake hakuna.
miaka mitatu
Striker kama yule kanunuliwa bei mbaya, kaja anamaliza mechi ya tatu hana goli katika ligi kuu, hana goli katika mechi.
Sio mapema sana Kidilu, kwa sababu labda haijazoea ligi, haijazoea zoeana na wenzake.
Ndio ligi bado mapema, lakini mchezaji anaonekana ile fomu yake tu ya utunzaji mpira, kucontrol ball, utokaji wake, mipira anayopata. Mechi na kosi kakosa goli yeye na goalkeeper zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo striker namna hiyo hamna striker pale, wameibiwa tu Simba. Pale Mukwala hakuna mchezaji. Wachezaji unawaona wenyewe, kina Dube wamekuja mechi ya Simba kagongesha nguzo, mechi iliyofuata kati ya goli juzi klabu bingwa tunaanza, anaanza kutia bao. Chama unamuona huyo hapo anaanza kutia bao. Kwa hiyo sisi usajili wetu ni bora, tumesajili watu wenye uwezo na huko walikotoka wana uwezo na walikokuja Yanga wamekutana na watu wa uwezo. Kwa hiyo timu format ya Yanga ni kubwa kubwa katika ukanda wa East Africa, huwezi ukahesabu. Yaani tuna uwezo wa kuwafunga Vitalo, tukapangiwa na timu ya Ethiopia hiyo, tukikutana tunawafunga nje ndani. Sisi sasa hivi grade yetu ni kucheza na klabu kubwa katika Mamelodi Sundowns Afrika Kusini na klabu zingine zile kubwa ambazo zinaweza zikacheza na Yanga. Lakini klabu kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati hakuna klabu kama Yanga.
Umemzungumzia Mukwala, nitajie labda wachezaji wanne wa Simba ambao wewe unafikiri labda wamepigwa au hawajaperform mpaka muda huu.
Wachezaji hata nani Mashaka alofunga goli juzi, Valentino Mashaka na baadhi ya wachezaji wa usajili wa Simba.
Valentino Mashaka.
Simba hawakufuata wachezaji wenye viwango, wamewasajili wachezaji wa bei rahisi. Lazima utafute mchezaji mwenye performance huko anakotokea akafanya nini ndio unamleta katika ligi yetu. Lakini wamedanganywa na waandishi wa habari, wamepigwa promo ya ovo, wamewachukua watu mpaka hivi sasa hawana uwezo wa kucheza Simba. Simba inahitaji makombe, Simba inahitaji ushindi, vitu ambavyo si rahisi kuvipata kwa timu yao waliokuwa nayo.
Kwa Simba uione Kidilu, wamesajili watu mpaka ma MVP wakina Jean Charles Ahoua.
Ahoua kaja, lakini ndio yule Ahoua anapata nje ya 18 anapiga mashuti ambayo hayalengi goli wala hatoi pasi kwa kuonyesha. Wachezaji ambao wamewasajili Simba mzuri ni Uwesu, lakini waliobaki wote wamepigwa Simba. Lazima tuwe wa kweli watu wa mpira. Simba hawana mchezaji ambaye professional unaweza akasema huyu. Yule kashinda goli katika mechi ya kirafiki, yule mchezaji wao nani yule Ndio kidogo anaonekana mzuri, lakini naye kaja kwenye mechi ya Yanga kacheza dakika 30, upepo umekata dakika 15, Gomond kamaliza mchezo.
Deborah Fernandez.
Kwa hiyo Simba mpaka hivi sasa bado hawajakuwa na striker ambaye ana uwezo wa kuiboresha Simba ionekane Simba ya kimataifa na Simba ina uhitaji wa vikombe. Hawana mchezaji wa namna hiyo. Hawana Simba.
Usajili wote waliofanya msimu huu ni mmoja tu wa
Deborah, huyo Deborah ndio mchezaji anaonekana mzuri. Akala hata huyo nani wanamuita nani aliyotoka Zambia yule nani yule namba Mutale ana mpira wa kizamani wa kukimbia.
Mutale.
Mutale mpira sasa hivi unatoa moja unapita kwenye njia unapenyezewa. Yeye anao mpira wanao kwenye ligi yetu ni mgumu, huwezi kucheza.
Anakukwaza.
Anakukwaza. Anakwaza Simba, haikwazi Yanga kwa sababu timu kama Prison ina ukuta mzuri wa kuzuia. Hakuna sio. Timu tumeiona King Gold imecheza na Black Star, tumuona mpira unavyocheza. Kwa hiyo vilabu vya ligi kuu vimejipanga kwa mchezaji kama yule, kwa ligi ya kwetu atakuwa hana cha kuisaidia Simba. Kwa hiyo Simba kwa wachezaji wale waliowasajili, mchezaji mzuri ni Deborah tu, waliobakia wote si wachezaji wenye uwezo wa kuichezea Simba. Hey, yani mchezaji pale ni Deborah, lakini wachezaji waliobakia wote sababu contract ya michezo huko walikotoka, financial zao, michezo wanayoonyesha, uwezo ni mdogo kabisa kabisa wa kuweza kuirudishia Simba imani na makombe. Simba ina uhitaji wa makombe. Imepoteza ubingwa mara tatu na mwaka huu vile vile hawana matumaini kwa timu ile kuchukua.
Ubingwa kwa sababu Tabora waliocheza nao wachezaji wao kina Busonyi hawajapata vibali, tumeona wachezaji wetu hao kina Makamba hawajacheza. Kwa hiyo Simba imepata watu wepesi, ndio maana wamewafunga. Lakini kama watapata watu waende kusukuma mpira kama Black Star, China Gold wale, Simba hawawezi kutoka. Na Simba mechi ya 4 na Azamu hawatoki kwa timu waliokuwa nayo. Kwa hiyo Simba uwezo wao ni mdogo.
Mbona na Yanga walijitahidi, wamepiga mpira mkubwa sana.
Wamecheza mpira dakika 30. Na ile nilikuwa kocha Gamondi anacheki mfumo wa Simba. Baada ya dakika 30 kuisha Simba wamekata upepo, Yanga wamemaliza mchezo. Yanga wana watu kina Nzengeli, kina Pacome, kina Chama. Yanga ina watu, ina kina Dube. Kwa hiyo unapohitaji Yanga ni professional katika nchi ya Tanzania kwa sasa hivi. Tumesajili wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kucheza mashindano makubwa. Kwa hiyo Yanga ni timu wako juu kiuwezo kabisa.
Ndio, mzungumzie kwanza Clatous Chota Chama. Tunaona sasa amefungua akaunti yake ya mabao ndani ya Young Africans, lakini katika michuano ambayo yeye ameizoea, maanake katika mchezaji ambaye anaongoza kwa kufunga mabao katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kutokea Tanzania ni Clatous Chota Chama.
Chama ana uwezo. Chama anachokosa anakosa pumzi, Chama anakosa kasi. Kwa vile mpira wa Yanga unakwenda na kasi na mwalimu Gamondi, ndio maana Chama akishatoka kwenye mazoezi ya Yanga ana mazoezi ya ziada ili kuongeza kasi ya kina Pacome, kwa sababu watu wanakwenda na kasi, yeye ana mipira ya kuzuia.
Kumbe ana mazoezi ya ziada.
Ya ziada anayoongeza kutokana na programu ya Yanga ni kubwa katika kasi. Kwa hiyo Chama baada ya muda tutegemee matunda mazuri kutoka kwa Chama, kwa sababu mpira wa Yanga ni wa kasi. Kwa hiyo Yanga watafanya vizuri kwa sababu Chama ana mazoezi ya ziada nje ya yale anayechukua na wenzake. Kwa hiyo kwa kweli Yanga hatuna wasiwasi. Tumesajili mtu ataleta vitu na sio ile atakao ligi atatufurahisha, kwa sababu Yanga kila kukicha performance yake inapanda siku hadi siku.
Kidilu, wachezaji wa Yanga bwana wachoki, wakina Maxi Nzengeli, wakina Pacome, spidi ambayo wanaanza nayo ndio wanaomaliza nayo. Una kitu gani ambacho cha kusema?
Pale ni kutokana na programu ya mwalimu wa Yanga. Wana walimu wazuri wa mazoezi, walimu wa physical, na kama timu inakosa walimu wa physical inakuwa haina programu ya mazoezi ya kutosha. Timu haitaki kukata upepo. Simba wanakata upepo kipindi cha pili wanapoteana. Kwa hiyo Yanga promise yake ya mazoezi, wanaanza mazoezi saa 8 wanamaliza saa 12. Wana masaa 4 wako ndani ya ground wanafanya mazoezi. Kwa hiyo Yanga perform yake itaendelea kuwa juu kwa sababu ya mazoezi wanachukua ni mazito na makali.
Wanafanya masaa
4 kuanzia saa 8 mpaka saa 12 wachezaji wa Yanga wako pale Kigamboni, Yanga Afrika.
Yanga Afrika.
Kwa hiyo hata hao Kagera wajipange
na wakitoka hapo wana mazoezi ya ziada
ya ziada ambayo kuja mtu mmoja mmoja kwa ajili ya kutafuta namba, kwa sababu kucheza kikosi cha kwanza cha Yanga si kazi nyepesi, ni kazi kubwa, kwa sababu Gamondi anaangalia uwezo, aangalii jina la mtu. Unawezekana ukawa na jina zuri lakini ukakaa nje kutokana na uwezo wako ukawa mdogo. Leo kina Salum Abubakar anakosa nafasi kutokana na kuwa na hofu na ligi, na tumeona wamekatwa kina Zawadi Mauya kwa sababu wamekosa nini? Uwezo wa kumshawishi mwalimu. Kwa hiyo Yanga ina uwezo mkubwa na inataka mchezaji ujue anachezea klabu yenye mahitaji makubwa.
Simba wanafanya mazoezi labda kwa muda gani?
Simba wanakwenda saa 9, saa 11 wanarudi. Hawana programu ndefu. Na hii Simba mwaka jana ni nzuri kuliko Simba mwaka huu. Simba imepotea. Tatizo kubwa physical, walimu wa physical Simba hakuna.
Timu ya mwaka jana
ni nzuri kuliko mwaka huu.
Kwa nini? Kitu gani? Hebu tuelezee hapo.
Walikuwa na watu ambao kina Chama wanajua kukaa na mipira, kupiga chenga, kuingia kwenye njia. Sasa hivi Simba hawana mtu wa namna hiyo mwenye uwezo wa kudribble akaingia kwenye 18. Ni uwezo uwezo, lakini waliobakia dribble kama hizo hawana. Uwezo uwezo ndio mchezaji anaonekana kidogo ana dribble, anapiga chenga, anaingia kwenye 18, anasababisha magoli. Lakini ukimwondoa uwezo uwezo, hakuna professional mwingine wa Simba mwenye uwezo wa kupiga chenga na kuingia katika sita wapinzani. Hakuna.
Si Joshua?
Joshua anakimbia pembeni, anaingia katikati, lakini anao mwingi, watu wanamnyang'anya baada kusababisha madhara, kwa sababu mchezaji winga akulia ni kazi yako kuachia, kupita kwenye njia, kupiga cross au kucheza na fullback wa kulia ili atie maji. Hawana mtu namna hiyo. Shomari Kapombe kapotea. Kijili ana kasi, anakwenda lakini anasahau kurudi. Kwa hiyo ndio profession Simba wa bado anahitaji usajili mwingine dirisha dogo wa hali ya juu.
Akienda anasahau kurudi.
Anasahau majukumu yake, na hivyo ndio Simba inapotea. Simba inapotea. Mechi ile na Tabora, Salum Chuku fullback wa kushoto wa Tabora alipiga cross, kipa baada ya kudaka akatema. Angekuwa forward mzuri ana score goli. Kwa hiyo Simba bado katika uchezaji bado hawajakuwa na mfumo mzuri.
Eneo lao la kujilinda vipi, kwa namna ambavyo umeliona wako pale Che Malone, lakini akicheza na mtoto bwana mdogo kama Abdulrazaki, lakini pia wakiwa na wakongwe kama kawaida kwa maana Shabalala pamoja na Shomari Kapombe. Umeuonaje katika mchezo dhidi ya Tabora United?
Mchezo wa Tabora ulikuwa mchezo wa upande mmoja. Tabora walikwenda sana kudefend, hawakwenda katika kushambulia. Kwa hiyo Simba walikuwa wanaonekana wazuri kwa sababu mpira mwingi ulikuwa unaishia katikati. Tabora katika dakika 90 hawajapiga shuti la maana lolote, soft target ambayo ingempa wasiwasi goalkeeper. Kwa hiyo Simba Tabora hawakucheza mpira wa aina yoyote kutokana Tabora ni mbovu. Kipimo cha Simba huwezi kukipima na Tabora kwa sababu amekutana na timu mbovu. Waupima ukutane na Azam katika mechi ya 4, uwaone Simba kama watacheza mpira ambao wanahitaji Simba wacheze.
Simba wana timu ya msingi kwa kweli. Watu wa Simba bado wana wasiwasi na timu yao, na ukweli umeonekana kwenye mechi ya juzi. Tabora sio kuwafunga goli 3, ulikuwa na uwezo wa kuwafunga goli 5, goli 6. Tabora walikuwa wanacheza kudefend na kujihami tu, hawakuonesha programu yote kwamba walikuwa wanatafuta pointi 3 Kagera Tabora. Kwa hiyo mimi nasema Simba bado wana uhitaji wa usajili wa dirisha dogo, tena wanahitaji sana kwa sababu wachezaji wamechoka, ambao sasa hivi watakiwa kina Mzamiru, Shomari Kapombe, wote wameshachoka, hawana uwezo kuwa na kasi ya sasa hivi ya vijana ambao hao wanawaita wazee, lakini kina Pacome ni vijana kwa sababu wana uwezo wa kuingia na kutoka na kutafuta. Umeona mechi ya Azam, wametangulia Azam kupata goli dakika 5 baadaye Yanga wamesawazisha, wamepiga goli la pili, hadi tunakwenda mapumziko Yanga na goli 3. Yaani washaumaliza mchezo ndani ya dakika 45. Ni kutokana na mfumo wa mwalimu Gamondi, ana mifumo minne, na ukiingia kwenye mfumo wa Gamondi umekoswa goli 5, ndio umekoswa hapo.
Wewe Saidi Kidilu, wewe Gamondi ana mifumo Wa kwanza nipe hapo.
minne. Mfumo wa kwanza ana ukabaji. Viungo wote wanaua, midfield zinakuwa 4. Unaweza ukamkuta pale Nzengeli, unaweza ukamkuta pale Steven Aziz Ki, unaweza ukamkuta Chama. Wote wanacheza kama midfield wote namba 8 na namba Kwa hiyo uelewe Yanga wana defend.
Defend hiyo na kwa Mamelodi.
Nzengeli anaonekana namba 7 akila anakuja kumsaidia namba 2 anashuka. Kwa hiyo Yanga na mifumo minne, na ukiingia kwenye mifumo hiyo utoki salama. Ukitoka salama goli 5 ndio umetoka salama.
Mfumo ule mnaopiga nyingi unaitwaje ule? Kuna mtu ule 4-4 ule, kuna mfumo ambao mkimweka mtu huo hatoki.
Huo mfumo wetu huo tunatumia zile timu jeuri kama Simba, Azam. Mifumo hiyo ya kuwapiga nje tunatumia sana. Pacome anatokea pembeni, Nzengeli anatokea kushoto, Pacome anatokea kulia. Katikati kuna kuwa na Aziz Ki, kuna kuwa na mtu mmoja hapa anasimama Mzize. Lazima utafunga kwa sababu Mzize anafunga mwenyewe na anatoa pasi za mwisho. Kwa hiyo mifumo tuliokuwa nayo mwaka huu,
Huo unaitwaje huo?
Huo mfumo kwa kweli jina lake silijui. Siujui, lakini ni mfumo ambao Huo mfumo unaitwa 442.
Ubatiza jina gani?
Huo ndio mfumo ambao ukikutana nao lazima upigwe nyingi.